Moja kati ya tukio kubwa katika mziki ama historia ya mziki wa Bongo Flava. Hapa nazungumzia Bongo Flava Honors, moja kati ya show ambayo inakutanisha wasanii wa kitambo na mashabiki zao wakiimba ngoma zilizofanya vizuri kipindi hiko, lakini pia hata kwa sasa kwa wale ambao wanaendelea na mziki wa Bongo Flava. Of course imefanyika na wasanii kibao wameweza kupita katika jukwaa hilo la Bongo Flava Honors, lakini hakuna mwanamke ambaye alikuwa ameshapita katika hii platform, na mwanamke wa kwanza amekuwa ni Lady Jaydee Commando Jide Judith Wambura ambaye amepita akiwa kama mwanamke wa kwanza katika hii show, lakini pia akiwa ni mmoja kati ya wasanii ambao wameua sana katika show hiyo. Of course show imefanyika pale Warehouse Masaki jijini Dar es Salaam na imeweza kuhudhuriwa na watu wengi, lakini pia na wasanii wengi wa kitambo ambao walikuwa wakifanya poa. Na mmoja kati ya vitu ambavyo vimekuwa interested katika hii show yake ni jinsi ambavyo amekuwa akipangilia, lakini pia matukio yake katika ni jinsi ambavyo amepangilia matukio yake katika ile show. Tukianza na uimbaji wake perfect, upigaji wa vyombo perfect, dancers perfect. E bwana. So picha linaanza pale ambapo Professor J, Professor Jeezy anapanda kwenye stage kwa mara ya kwanza mara baada ya kuugua kwa muda mrefu kinoma akiwa kitandani, akapata nafuu, akatoa ngoma kadhaa na hakuwahi kuziperform popote isipokuwa kwenye Bongo Flava Honors with JD. Huyu hapa Professor J akiwa na Lady Jaydee.
Shida, ukinuna unataka, ukilia unataka, pia zako nimejua lolote kutikisa kitu chochote. Kama kushika kote tumeshika kote, hata kulima kote tumelima kote, kupalilia tumepalilia.
AY mtu wa commercial, yeye ni nani asiperform kwenye hii show? Na hivi ndivyo ilivyoenda.
Anzisha kuonekana na pisha ili nao tuwatoke kabisa coast to coast ni tumebinamina 25 A A A A Y. Amazangu amazao kama changu amazao
Hata umeona vibe liko juu, kila kitu kiko fresh kabisa. Lakini kuna ngoma inaitwa Mambo Matano. Of course ni ngoma currently kutoka kwa Lady Jaydee. Hii ni ngoma ambayo ilikuwa inahusishwa na Dongo kuelekea kwa aliyewahi kuwa mpenzi wake na Lady Jaydee. Hapa namzungumzia marehemu Gardner G Habash. Lakini wao waliwahi kukanusha, hasa kwa Lady Jaydee akisema hii sio ngoma ambayo dedication kwa ex wake, lakini Watanzania tena kwa kuunganisha dot wanaamini hivyo. Sasa bwana, ili ngoma likachezwa, likapigwa kwenye stage, na hii ndo vibe ambayo lilikuwa nayo katika stage hiyo.
Yalitaka mwenyewe iwe mwembamba au mnene, nazileta mboga mjini, sazileta kuchanganya na mboga, nasema japo kama mnaonaje, mnasemaje kama mnaonaje, moja wala sina presha, ili mjini sijaja kucheza, tatu sifundishi kupenda, nne sirudishi mateka, miwaga sina presha, ili mjini sijaja kucheza.
Yes bana, in news updates media, it's your boy Godwise, call me Hustler if you there.